Wa KM Online TV. Hapa tuko eneo la Goba Mtambani, tuko kwenye msiba wa mwanadada Penina ambaye umauti umemkuta baada ya kufanyiwa tukio la kikatili na aliyekuwa mpenzi wake alifahamika kwa jina moja la Jose, na mtuhumiwa huyo alifanya tukio hilo kwenye eneo la biashara la dada huyu Penina kwa kumkatakata na mapanga, na kwa taarifa tulizozisikia ni kwamba tayari mtuhumiwa huyu ameshajisalimisha katika kituo cha polisi. Hapa ni mazingira ya msibani na kama unavyoona, twende basi tukawasikilize ndugu na watu wa karibu, majirani wa mwanadada huyu.
Naitwa Kasha Bilai Kilemba, mkazi wa Goba. Mimi hapa nilikuwa kama ni shangazi wa Penina, mtoto wa marehemu ifi yangu. Jana asubuhi nilivyoamka, aliniita jirani langu akiwa Bite, akaniambia, "Mama Hamza, umesikia tukio? Tukio gani?" Nikamwambia tukio, Penina amekufa. Penina kafa. Kwa kweli nikaishiwa pozi. Kwanza ni mwanangu, mtoto wa marehemu ifi yangu. Basi pale pale nikashikwa na huzuni, nikaanza na kulia. Basi pale ikawa nimetoka nimeenda kwa jirani yangu mama Mkali, ikabidi nikaenda kumpa taarifa, kumbe mama Penina hatupo naye, kafa asubuhi ya saa 11, kapigwa mapanga na mchumba wake Jose, kafa hapo hapo. Kwa taarifa nilizozipata ndio hizo. Kweli nilivyotoka pale kawa nimerudi nyumbani, niliporudi nyumbani ikabidi nimejiandaa, nikafika hapa kwenye eneo la tukio. Tukakuta wenzetu wameshakuja kuja, basi tukaendelea na huzuni. Tumekaa kaa tena mipango mpaka walipokuja kuja watu kuandaa mipango ya mazishi, kuendelea na kusikitika na tukio mpaka imefika usiku, mpaka tumeamka, tumelala tumeamka mpaka muda huu tena. Marehemu nilikuwa nafahamu kama ni shangazi yangu, hakuwa na tatizo lolote. Sasa sijui labda ndani ya maelewano yao kati yeye na yeye mwenzie huko nilikuwa sijajua na tatizo gani. Penina ni Mkristo, lakini hali ya ama dini na yeye baada ya kuolewa akawa ni Muislamu, lakini jina linalotumika ni hilo Penina. Penina ameacha watoto wawili. Jose amepatana tu mwaka, kwa mimi hapo nilifahamu, wamepatana tu mwaka jana, ilikuwa kama mwezi wa ngapi? Sikumbuki ilikuwa mwezi wa ngapi. Na mpaka kufikia mwaka jana mwezi mwaka huu Ramadhani imepita mwezi wa ngapi? Ehe, ikawa wametaka kufunga ndoa, ikabidi wabadili dini, mwanamme akaingia kwenye Uislamu. Akasema anataka kufunga ndoa na Penina. Na uchumba, hela ya uchumba alishatoa, lakini kuoa alikuwa bado.
Hakubahatika kupata mtoto.
Alikuwa hajazaa naye.
Naitwa Halima Abdalla. Marehemu alikuwa kama bosi wangu, maanake niliunganishiwa na mtu ana shida. Dada Penina nimeishi naye vizuri mpaka napata tukio. Hata hivyo sikuwepo, ila nilipata taarifa nikiwa mbali, kwa nimeishi naye kwa uzuri, sijagombana naye na hana shida, hana kikwazo, ni mtu mzuri. Kabidi nije, ndo nimekuja nikapata hizi taarifa, ila hilo tukio sikulikuta.
Je, kipindi ambako mnafanya kazi pamoja, ishai kutokea labda mtafaruku ambao mmeushuhudia pale kazini, yeye na huyo mpenzi wake?
Mtafaruku kawaida ushawahi kutokea, tukiwepo, ila ulikuwa sio ugomvi huo mkubwa.
Sio ugomvi ambao utawashirikisha kuingiana kwenye miili. Na ushai kusikia labda katika maugomvi yao akitoa kauli kama hizo, nitakudhuru na nini?
Hapana, sijawahi kusikia kauli kama hizo hata siku moja. Kwanza hata hivyo yeye mwenyewe ulikuwa mzanii kama yeye anaweza kufanya tukio kama hili, huwezi kumzania.
Kwa majina naitwa Winfred Flavian Fusi, lakini vile vile na wengi wanapenda kuniita MC Shalo. Mimi kama mimi nimefikwa na msiba kwa uzito sana, kwa sababu kwanza kazi yangu kubwa ni dereva bodaboda. Ilikuwa majira ya saa 12 jana asubuhi. Wafiwa walikuja kijiweni kwangu pale na wakahitaji huduma ya usafiri, na nikawauliza tunaelekea wapi, wakaniambia tunaelekea maeneo ya Goba kwenye ofisi ya huyu binti ambaye alifariki. Wao walikuwa hawajui kama binti amefariki, lakini wao walikuwa wanajua kama binti amejeruhiwa tu kawaida kwa lengo la kwenda kumpeleka hospitali. Sasa bahati mbaya na nzuri, tulipofika eneo la tukio tukakutana na maaskari wa kituo cha polisi cha Goba, na sisi pia tuliweza kusogea kwenye eneo la tukio, Enizeni tuliweza kushiriki kama mimi. Mimi kama mimi niliweza kushiriki kumbeba mwili wa marehemu kutoa pale alipofanyiwa tukio na kuweka kwenye machela, enizeni kuweka kwenye gari la kituo cha polisi na kuelekea hospitali. Kwa upande wangu mimi nimeumia sana kwa sababu ni mtu ambaye namfahamu na ni mtu ambao yuko jirani yetu, isitoshe kama dada yetu, tumemzoea, tunampenda na anakuwa mtaani hapa tunamuona. Kwa hiyo kiufupi ni msiba mzito ambao tumeumizwa nao sisi wote wananchi wa Goba pamoja na wale wote wanayemfahamu. Labda kwa lingine tu au kwa kuwasihi tu watu wengine ambao wenye tabia kama hizi, hususan kwa sisi wanaume. Sisi binafsi hatujapenda kwa hili tukio na tunawaomba wanaume wengine wasiwe na tabia kama hizo. Kama mtu amekukwaza sana au kama umeumia kwa upande huo au kwa kutokuelewana kwenu, basi ombi tu tujaribu kuzuia mwili au nafsi au ile roho isiwe na roho ile ya kikatili ya kuchukua maamuzi kama hayo magumu. Kwa hiyo mimi niwashukuru nyinyi waandishi wa habari mliokuja kwenye eneo hili kushiriki na kutusapoti na kutupatia nguvu ili tuweze kuwa pamoja mpaka mwisho wa matukio yote.
Mbali na kwamba huyo marehemu ulikuwa unafahamiana naye kwa ukaribu wa kiasi gani? Kwa sababu tunavyosikia shida ni wivu wa mapenzi kama ulivyoelezea kwamba wanaume wenzio wastiri nafsi zao kufanya matukio kama haya. Je, kwa tulivyopata habari ni kwamba mwanamume alimfuata sehemu yake ya kazi kwa kudai kwamba amechelewa kurudi nyumbani. Je, marehemu kama unamfahamu, ni utaratibu wake kwenye hiyo shughuli yake ya kazi kuchelewa kufunga au ni siku hiyo tu ilitokea amechelewa kurudi kwake?
Yeah, of course ni mtu ambaye namfahamu, sio mwanamke sio mwanaume, kwa sababu ni watu ambao tupo naye sisi karibu, na mwanamke kwenda ofisini kwake ni desturi yake na sio kwa peke yake, huwa anaendaga wote, mwanamke na mwanaume. Sasa kwa sababu ile ofisi yeye ndo alikuwa anaiendesha na yeye ndo alikuwa anaimanage kama counters, kwa hiyo ilitakiwa awepo kwenye lile eneo. Na ilikuwa sio muda wa kusema kwamba ni mbaya sana, kwa sababu ilikuwa ni alfajiri. Huwa mara nyingi wanakuaga hivyo, wanaenda kazini, wanakesha pale mpaka asubuhi, wanarudi nyumbani. Kwa hiyo ni mazoea ya yule mwanamke.
Kutokufunga baa kwa muda huo.
Yani kwa kuto kufunga baa kwa muda huo. Kwa hiyo ni muda ambao wameujua, yani kuanzia mwanamke hadi mwanaume ni vitu ambavyo wanavijua kabisa na vinafanyika hivyo.
Na je, Penina alikuwa ni mtu wa aina gani kwa watu wanaomzunguka? Ni sifa zake ni zipi kiasi kwamba mwanamume anapoamua kufanya tukio kama hili labda amekuwa akimsumbua? Mshawahi kusikia, kwa sababu unasema unamfahamu mwanamume, ushawahi kusikia kesi mbalimbali labda kwamba yeye na Penina wamegombana, au unamzungumziaje Penina?
Penina kama Penina namzungumzia kwa mazuri, sio kwa mabaya, kwa sababu ni dada ambayo ni mstaarabu, mcheka na watu, hapendagi ugomvi. Akiwakuta watoto wadogo kama hawa, dada naomba 100, anatoa shilingi 100. Na kuhusu upande wa kugombana kwao, sio mara moja wala sio mara mbili, huwa anagombanaga sana, kupigana pigana ngumi mwilini kwao kama kawaida. Na bahati nzuri yule mwanaume alishakaliwa sana vikao na wazazi wao, alishamwambia sana, bana, huyu mwanamke kama unamwona hakufai basi achana naye, kama huyu mwanamke unaona uendani naye basi achana naye, usilazimishe vitu vikaja sehemu kawa tatizo kubwa. Na mwanaume pia alikuwa anamtishia mwanamke kwamba nitakufanya hivi, nitakufanya hivi, nitakufanya hivi, mwisho wa siku kafanya kweli. Kwa hiyo ni kitu ambacho alikuwa amekusudia yeye mwanaume.
Kwa ni kitu cha yani amekuwa ni kauli ambayo alikuwa akizungumza mara kwa mara.
Yeah, of course, kwa sababu hata juzi kati kulikuwa na shughuli ile ile eneo tuliposimama, mwisho wa siku na huyo dada huyo alikuwepo na huyo mwanaume pia alikuwepo, lakini kulikuwa na mvutano hapa na hapa baina ya yeye pamoja na mke wake. Umeona? Kwa hiyo ilikuja sehemu siku mbili tatu zimepita, sio muda sana pale toka tukio la shughuli lifanyike hapa mpaka kufa kwa huyo binti jana. Kwa hiyo nimepita kama almost kama siku 4 au 5 ndio tunapata matukio kama hayo mengine.
KM Online TV.